Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi an'amana bi ni'mati al-islam. Walhamdulillahi alladhi hadana bil islam. Walhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan bi nuri al-islam liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakana al-mahajjah al-baydaa laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa uhadhirukum hadhiru nafsi ala an isyan Allah wa'lamu anna al-ma'siya tuzilu an-ni'ma. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha an-nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i maa'a wa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Tarehe ya leo ni 21 Jumada al-Akhir 1447 baada al-Hijra, imelingana na tarehe 12 ya mwezi wa 12 2025 miladia. Tunaishi katika anwaul ibada, aina za ibada, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba majini na wanadamu kwa ajili ya jambo hilo la ibada. Tulizungumza katika juma iliyopita kuhusu juu ya maana ya ibada, na tukataja ibada mbili: alisti'ana, kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, walistighatha, na kutaka pia msaada wa dharura kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukawa tunaanza ibada ya alisti'adha. Qala ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, mola wenu ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na akaumba wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, fanyeni hivyo ya kumcha Mwenyezi Mungu ili mpate, fanyeni hivyo ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia ardhi kuwa ni tandiko, wasamaa binaa, na akajalia mbingu kuwa kama ni paa au ni sakafu. Wa anzala minas samai maa, akateremsha katika mbingu maji. Fa akhraja bihi minat thamarat rizqan lakum, akatoa katika ardhi baada ya kumimina maji ya mvua ikatoka matunda, riziki yenu. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu viabudiwa vingine, yani msiabudu pamoja na Mwenyezi Mungu kitu kingine. Wa antum ta'lamuna, ila hali nyinyi mnajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema kuhusu aya hii, ai ya ayuhan nasu, Allah anasema kwamba enyi watu, wahiduhu, mfanye Mwenyezi Mungu ni peke yake. Wa kullu ma warada fil Qur'an min al-ibadati fama'naha at-tauhid, kila kitu ambacho kimekuja kwenye Qur'an, neno ibada likija kwenye Qur'an, maana yake kwamba mpwekeshe Mwenyezi Mungu kwa ibada. Waqala Ibn Kathir fi hadhihi al-aya bayanu wahdaniyati wal uluhiyati. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha wahdania, ya kwamba yeye ni peke yake, wal uluhiyya, na kwamba yeye ni mwabudiwa peke yake, bi annahu ta'ala huwa al-mun'im, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mneemeshaji, abidihi, kuneemesha waja wake, bi ikhrajihim min al-adami ila al-wujudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha sisi kwa kututoa katika hali ambapo tulikuwa hakuna, sisi tulikuwa hatupatikani, hatukuweko, mpaka akafanya tuko tumepatikana. Wa asbaghihi alaihim ni'ami adh-dhahira wal batina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezieneza kwa ukamilifu neema zake juu yetu za dhahiri na za batini. Wa an ja'ala al-ardha firashan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia ardhi ni tulivu, tunafanya mambo yetu juu yake. Wa annahu arraziq, annahu razikahum, na Allah ndiyo mwenye kuturuzuku sisi. Fabihadha yustahiqu an yu'badu wahda, kutokana na mambo haya ambayo Allah ameyafanya ama anatufanyia, anastahiki peke yake kuabudiwa, wala yushrika bihi shay, wala yushrika bihi ghairahu, wala asishirikishwe na mwingine yote. Ikhwatul iman, kwanza aslul ibada haramun illa bidalili, asili ya ibada yote ni haramu. Ibada yote ambayo utaikuta mbele yako inafanywa kwako ichukulie ni haramu mpaka ikuje dalili kwenye Qur'an na kwenye hadithi kwamba ibada hii inafaa. Usikuta Waislamu wamevaa mavazi ya Kiislamu wanacheza ukaona ni ibada, mpaka ije dalili ya kwamba hii ni ibada. Au wanaruka juu ya kaburi wanazunguka, ukasema kama hawa ni Waislamu, kwa hivyo inafaa. Haifai ibada hiyo mpaka ije kwenye dalili Qur'an au kwenye Sunna kwamba ni ibada. Lianna al-ibada tawqifiyya, ibada tawqifiyya yani la tathbutu bilaqli wala bilurf. Ibada haidhibiti kwamba ni ibada kwa akili ya mtu tu anafikiri acha nifanye hii ni ibada, wala kwa ada, yani kwa mazoea fulani kwamba inakuwa ni ibada. Lakini ibada mpaka idhibiti kwenye Qur'ani na sunna zake. Ai tawakafu hatta yati ad-dalil, simama usiingie katika ibada hiyo mpaka ikukujie dalili. Ikhwat fil iman, min al-ibadati kama kulna al-isti'adha. Katika ibada kama vile tulivyotaja katika juma iliyopita ni isti'adha. Tukasema kwamba al-isti'adatu billahi hiya talbul audu, ni kutaka kinga min Allahi inda alwurudi almakhuf, ni kutaka kinga kutoka kwa Mwenyezi Mungu Pindi unapoogopa kitu, pindi unapohisi kuogopa kitu fulani, hofu imekukujia, unataka kulindwa na Mwenyezi Mungu. Wa huwa ya kwamba al-udh huwa al-ittija'u wa huwa talabu daf'i, ni isti'adha, ni kutaka ad-daf'i, kukingwa, kuzuiliwa na hatari fulani au na jambo fulani ambalo ni la hatari. Walhifdhi walhirasati, na kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu na kulindwa na kuchungwa na Mwenyezi Mungu. Walhimayati min Allahi wahda, na kuhamiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. La lisahiri wala lijinni wallahu khairun hafidha, wala si kwa mchawi ndiye anakulinda, wala si kwa jini ndiye mwenye kukulinda, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mbora wa wenye kuhifadhi na kulinda. Ibada ya kutaka kulindwa. Fala yajuzu ayastaidha lighairi llahi azza wa jalla, haifai kwa Muislamu kutaka ulinzi, kutaka kuhifadhiwa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famani ista'adha biqabrin au wathanun au bi ayi shay'in, yule ambaye kwamba atataka ulinzi kwa kaburi, aenda lilie kaburi kwamba nataka unilinde, au anataka ulinzi kwa sanamu, au bi ayi shay'in, ama kwa kitu chochote ambacho mtu anataka kulindwa nacho, labda ni mti au ni mlima ama ni chochote ambacho mtu anataka kimlinde na kumhifadhi na hatari, ghairullahi azza wa jalla, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yakunu mushrikan shirkan akbar, anakuwa huyu mtu ni mushriki, tena shirki kubwa sana. Wewe unataka kulindwa na mizizi au na mahirizi fulani ya kuhifadhi wewe. Qala ta'ala, tembelea Quran ukute aya hii, wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, kwa hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wanajilinda na kutaka ulinzi kwa wanaume miongoni mwa jini. Hii ni aya katika Suratul Jini, na majini wameeleza habari zao katika sura hiyo. Allah anasema kwamba kulikuweko na wanaume katika watu, katika wanadamu, yaudhuna birijali minal jinni, wanataka ulinzi na kuhifadhiwa na wanaume katika majini. Fazada hum rahaqa, majini yakawazidishia hiyo kutaka kulindwa na majini kukafanya majini wakazidi kuwa wajeuri na wenye kiburi, na pia rahaqa, maana kwamba wakazidishia wanadamu taklifu na kila aina ya matakwa mbalimbali. Si mnataka tuwalinde, basi tuchinjie mnyama fulani. Nataka tuwalinde, basi fanya kadhaa. Majini wakapa taklifu, na tunaona wale ambao kwamba wanataka ulinzi kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu wanapata tabu sana. Ai, wanasema majini, kunna nara anna lana fadlan ala al-ins, sisi majini tulikuwa tunaona kwamba sisi ni bora kuliko wanadamu, kwa sababu wewe kama utataka mtu akulinde, bila shaka atajiona kwamba yeye ni bora kuliko wewe. Sasa majini walipogundua kwamba wanadamu wanataka wawalinde, wanasema kwamba kunna nara anna lana fadlan, tulikuwa tunaona kwamba sisi ni bora ala al-insi, kutoka kuliko juu ya watu, liannahum kanu yaudhuna bina, kwa sababu hawa watu wanadamu walikuwa wanataka ulinzi kwetu, wanatulilia, wanatuomba sisi. Ai idha nazalu wadiyan au makanan, walikuwa hawa wanadamu wakifika katika mahali, katika bonde au katika sehemu fulani au katika mji fulani au kijiji fulani, kana adatul arab, ilikuwa ni ada na desturi ya Waarabu, fi jahiliyatiha, katika ujahilia kabla ya Uislamu kukuja, yaudhuna biadhimi dhalika almakani min aljinni, wanajikinga na kutaka kulindwa na mkubwa wa sehemu ile miongoni mwa majini. Walikuwa wanaamini kwamba hapa tulipofika Kuna jini mkubwa ambaye anahifadhi watu wenye wako hapa. Qala Sudiyu, anasema Sudiyu, kana rajulu yakhruju bi ahlihi, alikuwa mtu anatoka na familia yake, fayati al-ardhi fayanziluha, anafika katika ardhi fulani, anashukia pale, anafika pale, akifika tu hivi fayaqulu a'udhu bisayyidi hadhi alwa'di min aljinni, nataka kulindwa, naomba nilindwe na nihifadhiwe na bwana wa bonde hili ama bwana wa sehemu hii miongoni mwa majini. Qala fa idha aada bihim min duni llahi rahaqatuhum aljinnu aladha inda dhalika, ya kwamba walipokuwa wanadamu wamezoea kutaka majini walinde, walipogeuka wakawa wanataka kulindwa na Mwenyezi Mungu ama hawaombi majini tena, basi waliwazidishia rahaka, yani waliwapa maudhi na kila aina ya matatizo, waliwatesa na kuwaletea kila aina ya balaa na taabu na kuwapa matakwa ambayo ni makubwa sana wayafanye. Ukitaka nikulinde fanya kadha, ukitaka kulinde nataka kitu kadha. Watu wakawa wanahangaika stress mingi, na mambo haya hayajaisha, yangali mpaka zama hizi. Wakana aljinnu kabla dhalika, anasema Sudiyu, kabla ya hapo majini, kabla wanadamu waanze kuomba majini walinde, kana yafiruna min al-ins, walikuwa wakiona mtu wanatoroka, wanaogopa wanadamu, kama yafiruna al-insi minhu au ashad, walikuwa majini nao, na ndio hivyo ilivyo, wanawaogopa wanadamu na wanawakimbia kama vile wanadamu wanavyoogopa majini na wanawakimbia. Lakini walipogundua, oh, kumbe hawa hakuna kitu, wanaomba sisi, basi jeuri ikawapanda na wakawa wanawafanyia kila aina ya vituko na vitimbi na mpaka wa leo. Lakini jini tu yaogopa mwanadamu. Fabaddala lahum rasul, Mtume alipokuja akabadilisha hali hiyo ya watu kutaka kupeleka ibada ya kulindwa kwa majini, ma huwa khairun, katika jambo ambalo lilikuwa kheri sana na sahali mno, wewe kulifanya jambo hilo unapata ulinzi kwa mashaitani wa kijini na kila aina ya balaa. Fima ruya an Khawlata binti Hakim qalat, anasema sami'tu sallam yakulu, nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu akisema. Mtume akawa anatupatia na kufundisha, anasema kwamba man nazala manzilan, atakayeshukia mashukio ama hali popote, man nazala manzilan faqala, akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najilinda kutokamana na maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika na shari ya kila alichokiumba, na vyote Allah ndivyo ameviumba, majina yakiwemo ndani ni viumbe kwa Mwenyezi Mungu. Atakayesema maneno haya anasema kwamba lam yadhurrahu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalika, atakayesema maneno haya hakuna dhara itamfika, wala jini hamkaribii, wala mchawi, wala kila aina ya viumbe waovu. Atakaa pale ili hali amelindwa mpaka atakapoondoka katika sehemu ile. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, nataka ulinzi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu atamati, yaliyokamilika kabisa, matukufu. Hii ikawa ni rahisi mno kuliko kuanza kuita majini wakulinde. Ma rawahu Abu Daud wa Tirmidhi qala, Mtume pia akasema kwamba man qala, pia atakayesema kutaka isti'adha kwa Mwenyezi Mungu, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marratin idha asbaha wa thalathan idha amsiya lam yadhurruhu shay'un. Atakayesema maneno haya Ya kwamba bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba la yadhurru ma ismihi, hakuna madhara yatakayonifikia nikiwa pamoja na jina lake. Yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu ambalo nimelitaja nimeshapata kulindwa, hakuna madhara yatakayonifikia fil ardhi wala fi samai, madhara kutoka kwenye ardhi ama kwenye mbingu. Akisema hivyo asubuhi mara tatu na jioni mara tatu, lam yadhurruhu shay'un, hakuna kitu kitamdhuru. Utahangaika kwenda kuchinja mbuzi, sijui kondoo, sijui nini, kuchinja jini ati ndiye akulinde, utahangaika. Maneno mepesi sana, wala hakuna gharama. Hakuna mtu, hakuna atakaye kuambia ama hakuna malipo yenye utalipa kwa maneno haya. Wa hadha huwa khairun badalan min alisti'adhati min aljinni au alqabri au almayit, na hii ndio badala iliyo mzuri sana, iliyo bora kabisa kuliko kutaka kulindwa na jini au kulindwa kwa kaburi. Kaburi ya babu yangu nitaomba pale atanilinda, au mayiti au chochote au mchawi. Na mchawi atakufanyia vituko tu, atakwambia unataka niruke, ataruka uone ameruka toka hapa dakika mbili ama moja amefika sehemu nyingine ya mbali. Si yeye amebebwa na majini, ndio wanaua, wanawabeba, wanasukuma huko, huwaoni wewe. Kwa nini? Majini wa kishaitani ukifanya shirki wanakutii. Sasa mchawi akimkufuru Mwenyezi Mungu na kufanya shirki, basi majini wanamtii, anawakomandi, nibebe nipeleke sehemu fulani, wanambeba safari moja, dakika moja kwa kufumbua wamemfikisha huko. Aina ya ifriti au majini. Fala tadhhab ila sahiri au kuhanun walaysa alaihim sultan, usiende kwa kuhani au kwenye mchawi, hawana mamlaka yote, hawakufanyi kitu hapo. Wa idha khawafaka shakhsun, na Muislamu unaogopa, umeingiwa na hofu, atakapokuogopesha mtu, anakutisha au anakupa onyo, usipite sehemu fulani utaniona, nikikupata utaniona, mwambie tu faqul hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala ametosha mimi kunihifadhi na kunilinda, na ni mwenye kuwakilisha, mwakilishi mwema alioje bora. Qala ta'ala qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sema, kuambia hawa ambao wanakutisha, la yusibana, hakuna kitu ambacho kitanipata mimi, kitakipata sisi, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kile ambacho Allah ameniandikia tukinipate. Huwa maulana, ndiye mwabudiwa wetu, ndiyo mtegemezi wetu. Qala ta'ala alladhina qala lahum, watu zamani Waislamu wakati wa vita, baada ya vita vya Uhudi walitishwa, na hii ni mbinu ya makafiri kadhalika, wakitaka kuwaingiza baridi wanakutisheni tu. Kuna watu wamejipanga, kuna watu wamejiandaa na silaha kubwa kubwa, kuna watu kadha kadha kadha. Nasema kwamba qala ta'ala alladhina qala lahumun nasu, hey, Waislamu hao wenye kuamuru Mwenyezi Mungu mmoja, wale ambao kwamba watu waliwaambia inna nasa qad jama'u lakum, watu wamekusanyika kwa ajili yenu kuwapiga, kupigeni. Kuna watu watawapiga, ni wengi, wako na silaha kubwa. Fakhshawhum, ogopeni. Fazadahum imana, badala ya wao kuogopa ndio imani ikawazidi. Wana nini hawa? Kama sisi tuko Mwenyezi Mungu wana nini? Waqalu, wakasema hasbunallah, Allah ametutosha sisi, wa ni'mal wakil, ni mwakilishi mwenye kuhami bora alioje. Wa hadha izzat at-tauhid wa laysa al-kibri, hii ni izza, ni nguvu ya tauhid na utukufu wake, wala si kibri. Utanifanya nini wewe kama mimi niko tauhid? Waqala Rasulullah, Mtume akasema li Ibn Abbas, mwambie Ibn Abbas, Wa huwa ghulamun. Siku moja Mtume anamwambia Ibn Abbas, naye ni kijana mdogo miaka 7 8, anamwambia kwamba wa'lam, anamwambia kwamba wa'lam anna al-ummata, jua kuwa na tauhidi, muamini Mwenyezi Mungu katika moyo wake kwamba anna al-ummata law ijtama'at ala ayadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Anamwambia kijana huyo kwamba innal umma, watu wote, law ijtama'at, ikiwa watakusanyika hao na nguvu zao, ala ayadhuruka, juu ya kwamba wanataka kukudhuru, wanataka kufanyia kisanga na kituko, bishaiin, kwa kitu chochote, lam yadhuruka, hawezi kukudhuru wewe, illa bishaiin kad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kitu ambacho Allah amekupangia, amekuandikia kikupate, basi hicho. Lakini bure bure hawana lolote. Wana nini hawa? Kisha tena akasema kwamba wa in ijtama'at ala an yanfauka, na kama watakusanyika wakunufaisha. Na tunaona mahospitalini madaktari mbalimbali wamekusanyika kuokoa maisha ya mgonjwa fulani, maspecialist wako hapo, lakini pamoja na hivyo hawaokoi hayo maisha. Kwa hiyo inakuwa kwamba wa in ijtama'at ala an yanfauka, kama watakusanyika ili wakunufaisha wewe, bishaiin, kwa kitu chochote, lam yanfa'uka illa ma katabahu Allahu lak ama alayka, hawatakunufaisha, hawataweza kukupa jambo lolote la kheri ama kukunufaisha isipokuwa kile ambacho Allah amekupangia. Waqala ta'ala walamma ra'a almu'minina alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Walamma ra'a almu'minuna alahzab, waumini wa Islam walipoona makundi ya Makureishi, makundi ya makafiri wamekusanyika, haja yao, lengo lao kubwa ni kupiga Waislamu, kuwasambaratisha. Qalu, walisema hadha mawadana Allah wa rasula, haya ndio Mwenyezi Mungu na mtume wake alituahidi atatupata. Wasadaka rasula, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema ukweli. Wama zadahum, kuwaona yale makundi kutaka kuwapiga Waislamu wamejikusanya, iliwazidishia imanan wa tasliman, iliwazidishia imani na unyenyekevu zaidi. Badala ya wao watetemeke, waanze kuparika huku na huku, waanze kusema ah, unajua sisi hatuna ubaya. Iliwazidisha imani. Ndio Allah akasema kwamba minal mu'minina, katika hao waumini, rijalun, wako wanaume, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha kila ambacho Allah amewaahidi. Faminhum man qadha nahba, miongoni mwao ni wale walishakamilisha umri wao wamekufa. Wa minhum man yantadhiru, na katika wao kuna wale ambao bado wanangoja wako hai. Wama badalu tabdila, habadiliki mbadiliko wote. Wama badalu tabdila, hawabadiliki mbadiliko wote, waanze kuegemea vingine visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Qala ta'ala qul, Allah anatufundisha hapa tena tusihangaike na kupata ulinzi kwa majini na wachawi na kila kitu. Anasema kwa qul, sema a'udhu birabbil falaq, nataka kulindwa kwa Mola mlezi wa pambazuko, Mola mlezi wa ulimwengu, universe, dunia ikiwa miongoni mwa hiyo ndani ya ulimwengu, universe. Dunia ni sayari, ni planet, universe ile ndio al-falaq. Qul, sema a'udhu birabbil falaq, nataka kulindwa na Mola mlezi wa pambazuko. Min sharri ma khalaq, anilinde Mwenyezi Mungu na shari ya vile alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya giza linapoingia. Maana waovu wa viumbe hufanya vituko wakati wa giza. Mchana mchana ni kilo kilo, lakini giza likiingia usiku ndio wachawi wale wezi na kila watu wa balaa, majambazi wanapata fursa. Kwa Kwa hivyo min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqadi, na shari ya wenye kupuliza katika mafundo, yani wachawi kufunga mafundo na kupuliza ndani, kutega mitego, kuwatega watu ambao wamejituliza katika manyumba yao usiku. Wa min sharri hasidin idha hasada, na shari ya hasidi pindi anapofanya uhasidi wake. Na hasidi kama angelijua ya kwamba ukiona mtu na kitu ambacho unakitamani, ukimwombea kheri mtu huyo azidishiwe, na wewe pia unapata hivyo hivyo. Qala ta'ala, qul, sema tena, a'udhu birabbin nasi, nataka kulindwa na Mola mlezi wa watu, maliki nasi, tena mfalme wa watu, ilahi nasi, mwabudiwa wa watu, min, kutokamana shari wasiwasi alkhannas, shari ya mwenye kutia wasiwasi, likhannas, mwenye kurejea nyuma. Yani pindi Allah anapotajwa sheitani ndio alkhannas, anarudi nyuma. Kwa mfano imekuja kwenye hadithi, kukiadhiniwa anakimbia, adhana ikisha anarudi, kukimiwa anakimbia, ikama ikiisha anarudi. Kwa hivyo alkhannas, mwenye kurejea rejea nyuma, kwenda na kurejea. Alladhi, yule ambaye kwamba yuwaswisu fi suduri nas, anatia wasiwasi na mashaka katika nyoyo za watu na uoga. Kisha minal jinnati wan nasi, ni katika majini na watu. Nataka ulinzi kwa hao. Amara Allahu biisti'adha birabbin nas wa malikin nas wa ilahin nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amara, ameamrisha tutake ulinzi, tulindwe na tuhifadhiwe kwa Mola wa watu, mfalme wa watu na mwabudu wa watu. Hadha kulluha asma'u wa sifatu Allahi tabaraka wa ta'ala. Rabbi nas, maliki nas, ilahi nas. Hizi zote ni sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake matukufu. Kisha anasema hivi, mwenye kutaja hapa ni Al-Fauzan, anasema kwamba fiha anwa'u tauhidi thalatha, katika hapa kuna aina tatu za tauhidi katika sura hii: tauhidi rububia, tauhidi uluhia, tauhidi fi asma'i wa sifati. Tauhid rububia, kutaka ulezi birabbin nas. Tauhidi fi asma'i wa sifati, maliki nas. Tauhidi al-uluhia, ilahi nas, mwabudu wa watu. Kisha anasema ikhwat fil iman, fatlubu al-isti'adhatu ala Allahi fa inna isti'adha ibada fala yusarrifuha lighairi llahi tabaraka wa taala. Takeni kulindwa, takeni kuhifadhiwa, siangaike. Kuna aya za Qur'an, kuna adhkar mbalimbali, kuna sura kama hizi, zisomeni mpate ulinzi. Tena ukitaka kujua mchawi huyu amebebwa na jini, akiruka hivi, akianza kwenda juu, wewe soma Ayatul Kursi ama soma hii Qul a'udhu birabbin, uone akianguka hapo hapo, ataanguka pap na aseme hapa kuna mtu mbaya, na kumbe yeye ni mtu mbaya. Ati mtu mbaya kwa sababu wewe umetaja. Na watakupeleka wapi wachawi? Hawakufikii kitu. Soma hizi asubuhi, baada alfajiri mara tatu, kila baada ya swala mara moja moja, kisha baada ya magharibi mara tatu. Uone kama kuna siku mchawi atakaribia. Hakuna. Ibadullah, ikhwatul iman, min alibadati atawakkul. Katika ibada nyingine ni atawakkul, kumtegemea. Qala ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa. Allahu, Mwenyezi Mungu, la ilaha, hapana anayefaa kuabudiwa, illa huwa, isipokuwa yeye. Wa ala Allahi, Na kwa Mwenyezi Mungu falyatawakkalul almu'minun, kwa Mwenyezi Mungu na wategemee waumini, sio watawakkal ala Allah. Ni anaanza na wa ala Allahi, maana ya kwamba ni yeye peke yake. Wa maana at-tawakkuli, kala Ibn Rajab al-Hanbal rahimahullah, maana yake ni kwamba tawakkul huwa i'timadu alqalbi, ni kutegemea moyo, kutegemeza moyo ala Allahi fi istijlabu almasalihu wa difai wa daf'i almadar, ni moyo kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kutaka maslaha, mambo ya kheri ambayo yanakunufaisha, wa daf'i almadar, na kujikinga na kujihifadhi na madhara, min umuri dunia wal akhirah, katika mambo ya dunia na akhira. Wannasu, kwanza tawakkul ni ibada kubwa sana, na Waislamu takana wachunge sana hizi, wasifikirie kwamba ni mambo mambo, hizi ni ibada. Wannasu fi tawakkul ala thalathati aqsam, ametaja Ibn Rajab ya kwamba watu katika kumtegemea Mwenyezi Mungu wamegawanyika mara tatu. Akasema kwamba minhum, miongoni mwao, man tawakkala ala Allahi min ghairi akhidhi asbabi kalladhi yad'u wa yas'alu Allaha rizqan wa yu'minu anna Allaha huwa ar-razzaq wa la yattakhidhu al-asbabu wa hadha khata. Wale ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu bila ya kufuata sababu za kumletea kile ambacho anataka, akaomba dua, akafanya kila aina ya ibada, lakini hafanyi kile ambacho kinatakikana. Kwa mfano, mtu anaomba apewe mtoto, naomba Mwenyezi Mungu aniruzuku mtoto na haowi. Sasa atakuruzukuje? Ili Allah akuruzuku mtoto, sababu yake ni wewe uoe. Ili Mwenyezi Mungu akuruzuku riziki yako, sababu yako ni utoke ufanye shughuli fulani. Choma mandazi ukiweka pale, kisha Allah ataleta wateja, atachukua mandazi yako hivi na hivi, kidogo jioni una chochote. Wanasema kwamba kutegemea hivi bila sababu khata, ni makosa. Kisha ikaja warawa marra Umar biqaumin min ahli al-Yaman. Umar siku moja alipita kuwapita watu katika watu wa Yemen. Faqala man antum, wamekaa. Umar anambia nyinyi kina nani nyinyi? Qalu nahnu almutawakkiluna ala Allah, sisi ni wale ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal, Umar akamwambia kwamba bal antum mutawakiluna, lakini nyinyi si mutawakiluna, la nyinyi mutawakiluna, nyinyi hamtegemei Mwenyezi Mungu. Ai atawakkul ala Allahi kadhiban, mtegemea Mwenyezi Mungu kiurongo urongo. Maana hivyo, maana amekaa tu hafanyi lolote. Tawakkal walaysa tawakkal walaysa hadha tawakkul hakiki, na hii sio tawakkal ya kikweli kweli. Qala Umar almutawakkal huwa alladhi, akamwambia mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba yulqi alhabba fil ardi, atachukua mbegu atie kwenye ardhi, thumma yatawakkal ala Allah, kisha tegemee Mwenyezi Mungu. Atachukua mbegu ya mahindi, ya maharagwe, ya ngano, yoyote atatia kwenye mchanga, afunike, kisha tegemee Mwenyezi Mungu. Amba Mwenyezi Mungu, nijalie ile mbegu yangu inawiri, angalau riziki ipatikane pale. Tawakkul ndio hiyo. Wakana Umar yakulu, Umar akawa anasema inna samai la tumtiru dhahaban wala fidda, hakika mbingu hakunyeshi dhahabu wala fedha wala mikate wala scones wala biskuti, hazinyeshi kutoka mbinguni. Wa annahu dakhala yawman fil masjid, aliingia siku moja msikitini. Fa wajada aqwaman yajlisuna fil masjidi yusabbihuna wa yaqrauna alqur'ana wa yad'una Allaha. Fadakhala Umar fi baitihi fa akhadha inzirani fadarabahum. Umar ameingia msikitini yauman, siku moja akapata watu, group ya watu yajlisuna, wamekaa msikitini wana sabih subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wengine wanasoma Qur'an, wengine wanaomba dua. Umar akatoka akaingia nyumbani kwake, fa akhadha inzirani, akachukua bakora na kuwacharaza Akawaambia kwamba ondokeni, kwani hakunyeshi dhahabu wala fedha katika mbingu, kamtegemeeni Mwenyezi Mungu aliyefungua duka lake. Hakuna aliyempa oda, fungua duka nitakuja kuchukua sukari asubuhi, fungua duka nitakuja kuchukua maziwa, nitakuja. Yeye amefungua, hana oda yote. Tawakkal ala Allah, amemtegemea Mwenyezi Mungu kwamba bila shaka wateja watakuja, atachukua sukari, atachukua nini, nitapata chochote. Hivi aliyetoka na pikipiki yake kwenda, hakuna aliyempa oda, njoo asubuhi unibebe. Lakini alitegemea Mwenyezi Mungu, akaleta wateja, akabeba chochote. Hivyo Umar akawa anafundisha mambo haya. Wa minhum, wengine, man alladhi taraka at-tawakkul ala Allah wa itamada ala al-asbabi faqat, na kuna wengine wameacha kumtegemea Mwenyezi Mungu, wamefuata sababu tu peke yake. Wa hadha aidan khata, na hii pia ni makosa. Wa hum almadiyuna, materialistic, watu ambao yeye anaona bila vile vitu vyenye ako navyo, bila pesa yake, bila magari yake, bila nyumba yake, bila shamba yake, yani si chochote. Anashangaa huyu anaishije bila pesa huyu, na huyu anaishije bila gari. Mimi yani anashangaa hiyo mtu sampuli hiyo. Na huyu anaishije huyu sijui bila nini, hana hata shamba, anakaakaje huyu jamaa? Wako watu sampuli hiyo, amtegemea Mwenyezi Mungu, ategemea vile vitu ambavyo ako navyo mikononi. Wa minhum, na sampuli ya tatu, may yu'minu billahi, ni wale ambao wanaamini Mwenyezi Mungu, wayatawakkal ala wayatawakkal, wategemea Mwenyezi Mungu, wayatamidu ala Allah, wategemea Mwenyezi Mungu, fi qalbihi, katika moyo wake, wa jawarihi, na katika viungo vyake, wayattakhidha al-asbab, na wanachukua sababu. Ndio wale Waislamu ambao kwamba wanategemea Mwenyezi Mungu huku wako na kazi zao, biashara zao, na huku na huku wanajihangaisha. Ya ay yasalullah rizqan wa ya'khudhu al-asbaba wa hadha at-tawakkul al-haqiqi. Wanaomba Mwenyezi Mungu alfajiri nifungulie riziki, kisha wanafata sababu. Anaondoka na jembe lake shambani, lima chochote napanda pale, mvua inanyesha, kinatoka kitu, ama shule fungua duka lake na kadhalika. Mara rawahu Tirmidhi an Umar bin Khattab sami'tu Rasulullah yaqulu, Umar msikia Mtume akisema kwamba lau annakum, lau nyinyi tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, mngetegemea Mwenyezi Mungu haki kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu tayra, mngepata riziki kama vile anavyoruzuku ndege. Hivi ndege huyu ana shamba gani na ameandikwa wapi, kampuni gani? Lakini Allah anamruzuku ndege huyu. Ta'khudhu khimasan, hutoka khimasan, tumbo liko tupu lina njaa, wataruhu bitwanan, na hurudi jioni ameshiba. Yani maana yake ni kwamba ndege huyo hashindi pale baada ya kusema, baada ya asubuhi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakai pale kwenye nyumba yake, bali hutoka. Ai lao tatawakkaltum ala Allahi fi dhihabikum, lao mkamtegemea Mwenyezi Mungu katika miondoko yenu, wa majiakum, na katika marejeo yenu, wa tasarufakum, na katika mashughuli shughuli yenu, la sahala lakum rizqakum, Allah angekusahilishieni riziki zenu. Qala ta'ala, Allah anasema habari hizi. Na Muislamu ukisoma aya kama hii itakana ikupe matumaini na uzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba mayatawakkal Allahi fahuwa hasbu, atakayemtegemea Mwenyezi Mungu vile tumetaja, fahuwa hasbu, Mwenyezi Mungu atamtosha yeye. Inna Allaha balighu amri, atakufikishia, atakutimizia mambo yako. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, amejalia kila kitu kimekadiriwa, amekupangia mipango yako. Atawakkal huwa nidhamu iman wa qarinu tauhid. Tawakkal ni nidhamu ya iman na ni mwenzake tauhid. La tastaqima tauhidi min ghairi tawakkul. Tauhidi ya mtu haiwi ni tauhidi bila ya kwamba kuwa yeye ni mwenye kutawakal, bila mwenye kutawakal. Ali bin Abi Talib, ukisoma aliuza maji Ali bin Abi Talib, wakati mwingine akiuza majani kuwauzia watu wenye mifugo yao majani. Na Umar ibn Khattabi wanasema alikuwa dalali. Dalali maanake ni broker, Si broker za siku hizi za haramu haramu. Ni ile ambaye kwamba hizi nguo niuzie nguo moja shilingi 500, ukiuza nguo moja nitakupa shilingi 50. Hivyo ndio, hiyo ndio dalali. Yaani commission iko hapo kwa hiyo nguo. Hivi kazi ya Umar akiifanya, au kunadi sokoni 50 50 50, akiita ita Umar alikuwa akifanya hiyo kazi na kipato chake ilikuwa ni cha chini. Uthman bin Khattab akawa tajiri mkubwa sana kwa kuuza mboga na matunda kula. Abubakar akawa tajiri mkubwa sana kwa kuuza nguo na vifaa vingine. Hivi hivi ndivyo walishughulisha. Urwa akawa ni fundi seremala, fundi wa kuunda vitu mbalimbali. Hawa masahaba hawa na walihifadhi Qur'an na walifanya kila juhudi katika dini, wala hayo mambo hayakuwapotezea muda wao, wakawa hawatekelezi dini yao. Hii ndio ilikuwa kutawakal kwa waliokuwa wakifanya. Qala ta'ala watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqumu taqallubaka fi sajidin. Mtegemee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anakuona wewe ukigeuka geuka katika kusujudu na katika kuinama. Qala alulama, wanasema wanavyoni, man i'tamada ala nnasi malla, atakayewategemea watu siku moja atawakosa. Kwamba maadamu fulani wako, mimi sina neno, siku moja atawakosa. Wa man i'tamada ala malihi qalla, na atakayetegemea mali yake siku moja itaisha, atakuwa hana, itakuwa kidogo. Wa man i'tamada ala ilmihi dhalla, na yule ambaye atategemea kwamba mimi ni msomi, mimi nasoma, mimi niko na nini, mimi hakuna mtu anaweza kuni, atapotea siku moja, dhalla. Wa man i'tamada ala sultanihi dhalla, atakayetegemea cheo chake ama utawala, yeye ni mkubwa fulani, dhalla, siku moja atadhalilika, yani atavuliwa hicho cheo, ashuke chini, adhalilike. Wa man i'tamada ala aqlihi ihtalla, na yule ambaye atategemea akili yake, mimi nina akili sana, basi atachanganyikiwa, ihtalla. Bal man i'tamada ala Allahi fala malla wala qalla wala dhalla wala dhalla wala ihtalla. Bal atakayetegemea Mwenyezi Mungu hata mkosa, wala mal fala malla, hata mkosa kwamba leo Mwenyezi Mungu hapatikani bwana, sijui itakuwaje, hata mkosa. Wala qalla, wala hatapungukiwa, wala dhalla, wala hatapotea, wala dhalla, wala hatadhalilika, wala ihtalla, wala hatachanganyikiwa. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'di. Ibadullah, usikum binafsi wa nafsi ta'ala ta'ala fahfazul muttaqun. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi allahumma salli alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammad radha allahumma an khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahaba sallallahu ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da'ud din wa ansur al-islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ya musarrifal qulub thabbit qulubana ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
استووا استووا وتقاربوا يرحمكم الله. استووا. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Nafikiri sina la ziada isipokuwa nazungumzia vijana katika msikiti huu au labda katika mji huu wameadimika sana. Tuko na vijana wengi sana katika msikiti.